Wenu. I just want to live my life.
Sasa sawa.
It's okay.
Ni influencer, kuna watu na influence Gigy, still wanatamani kuja vitu kutoka kwako.
There's no one. There's no one I'm working with in 2022 yet. I didn't accept any deal yet. Sina deal na mtu yote aseme hapo. Like we have a deal, no contract. I'm free person. I want to live my life. Is it bad?
So bad.
People are looking for fame, not me. I don't want fame. And I'm so emotional. I don't need interview. I didn't even plan this. That's why nimeondoka wa kwanza. Can you just leave me alone? Please.
Sawa.
And don't ask me shit, my nigga.
Okay, Gigy kidogo
Lakini Gigy, kuna watu still bado wanahitaji kukupa endorsement the way wanahitaji
They want it.
Sawa.
I don't want it.
They speak about labda pata.
Oh yeah, bro, this is I hate it. Damn, nankata.
Okay, Gigy una nyimbo yako mpya unaweza uka promote kidogo?
That's we can talk about.
Yeah, na nyimbo yako mpya.
Sina haja kupromote, iko imetoka.
Ndio.
Kila mtu ameona. Is the grudges and hate, they can support people.
Okay. Yeah. Okay, sawa.
I'm okay. Yo, I come here for kids, right?
Hongera, hongera, ni ngoma kali pia.
Not my personal life.
Okay. Okay, sawa, lakini inaonekana pia una mashabiki wengi ambao wanakukubali hata wanafunzi pia.
Uko wapi? I'm looking for you everywhere. Ah, did I request border?
Gigy, sasa wanafunzi wamekushangilia sana.
No, man. Sorry, naomba nikulipe, nataka tax. Mnanivuruga mpaka nime request boda boda, mnaona?
Okay. No, lakini Gigy, hapo kuna watu wana inspire sana, wanafunzi wamekushangilia kweli kweli
Ah.
Ni superwoman wao wa kike ambao
Gigy.
Okay, what do you guys want?
wanafanya
Okay, first of all, tulia.
Babu, weka mic hapo.
First of all, umekuja leo hapa, kuna vijana pia still wana inspire, unazungumziaje vijana kuwa na vibe, wanatamani kuwa kama wewe?
Okay, which one you know I inspire? I want to hear from you.
Wanafunzi hapa wamefurahi kweli kweli kukuona Gigy.
Yes, they are kids. They don't even need to be inspired by me right now.
Sogeza mic.
I just tell them what they have to be through. I didn't come here to inspire anyone about my life. I don't even want to use Swahili because there's too much Swahili people. They're waiting for interview and you use them like vitu vya kupost WhatsApp. Not everything is for posting. I don't need an interview. I don't even, I look at your eyes, I know what you want to ask me. Sitaki kuulizwa ujinga. I'm a free person. I can live the way I want to do. Period. My nigga, what you say? Can you let me request my taxi and leave?
Okay, sawa, tumalizie basi. Sawa, umekuja leo kama superwoman, ni project sawa.
Nimekuja, yes, I am superwoman, my nigga. I live my life.
Always uko hiyo.
I have my baby, I have my boyfriend, I have my good life. Sidangi. What the fuck you wanna know? Oh shit. I don't wanna interview. I wish you know. Wewe unatakaje na wewe?
Ah, Mr.
Nyinyi ndo mnapiganaga na mimi. I hate this life. I'm not here for fame.
Hamna Gigy bwana.
I'm here for kids.
Shida ni nini? Shida nini Gigy?
Okay, sawa.
Sija hapa kwa ajili ya interview, ni watoto wamenileta hapa. Mnanielewa?
Na sisi tunataka tuzungumzie swala hilo hilo Gigy. Hatuna tatizo.
Watoto wa watu wamekosa nini na hizi kamera zenu?
Ah, no.
I entertain them the way I have to.
Tunataka ukiwa kama dada.
I am.
Ukiwa kama dada.
I'm not their mother. They have their life. I have my life. I take out my Myra. Can you just leave me?
Okay, sawa. Tunataka tukuzungumzie ujio wako kwenye jambo kama hili kubwa ambalo linazungumzia masuperwoman.
Oh God. I deserve. I am a mother. My daughter will be here one day. I am a mother. Be
Gigy, kwa nini unaonekana una hasira sana? Tatizo ni nini?
none of your business. I have my personal life.
Eh?
I deserve to be mad. I deserve to be happy. I deserve to cry and to smile. What's up with you? You don't even know what you're doing. You're just smiling like a stupid asshole.
Okay, sawa, pengine situation ambazo okay,
Mwacheni bwana.
Taki, mbona mwelewe?
Bwana mwacheni bwana.
okay, sawa, let's respect.
Inatosha, inatosha. Inatosha.
Nielewa tu mimi kuna watu hata sifanyagi hivi. Mngeniacha.
Sipendi mtu ambaye anakata tamaa mapema. Yaani ndio kitu ambacho kwenye maisha yangu ambacho nimekipitia au niseme napitia ni hicho. Sipendi mtu kumuona mtu anakata tamaa. Kwa hiyo ninachoweza kumshauri ni kwamba
dhaifu sana. Kwako unasemaje?
sio kweli. Yaani kama dhaifu, kwani watu tofauti yetu ni nini?
Hapo sasa.
Yeah, hamna tofauti kati ya sisi na nyie. Tofauti labda maumbile tu, lakini hamna cha tofauti. Kwa hiyo hamna mtu dhaifu, yani wote tuko tu sawa.
The Cute alikuwa anafanya poa sana kimziki na alikuwa anashirikiana na bwana ndugu yetu pale, lakini mwisho wa siku Cute tunamuona yupo mwenyewe. Vipi ile kundi limeshindwa kujengeka kama kundi la watu wawili ama ilikuwaje makubaliano wewe na Madai?
Okay, kwanza niseme sio kundi, haikuwahi kuwa kundi kabisa. Yani ni ilitokea tu combination zimeendana, chemistry zimeendana, lakini haijawahi kutokea sisi tukaita kundi. Yeye alikuwa The Mafik, mimi nilikuwa solo artist. Kwa hiyo haijawahi kutokea kuwa kundi, tulikuwa tunafanya tu kazi kwa pamoja basi.
Bado unaendelea kuwa na manager yako ni Msafiri?
Yeah, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu sijaongea popote kama niko pale au sipo pale. Kwa hiyo tubaki tuseme hivyo, tupo hapo.
Bwana, tunaona mziki sasa hivi 2021 huu ulifanya poa, 2022 mpaka sasa hivi kimya. Nini shida?
Mipango ipo na kwenye game bado tutaendelea kuwepo kwa sababu ndo kitu ambacho nakifanya, yani ndo kinaendesha maisha yangu.
Kwa hiyo yani nitapambania nafasi ambayo niko nayo, bado sijachoka, sijazeeka, bado na nguvu. Ni superwoman, kwa hiyo nitafanya vyote vile ninavyoweza ili nirudi tena kwenye mstari.
Kwa watoto wa kike sasa hivi umekuja vizuri sana, kuna Sara, pia kuna Zuchu, kuna wengine wengine wengi wengi sana wanafanya mziki poa sana, na sasa hivi hata kusikiza nyimbo zao unaona hapa kweli. Vipi nafasi yako unaiona bado ipo bwana? Mimi Cute mimi bado nipo kwenye nafasi yangu ile ile hata nikitoa leo nyimbo.
Okay, umeona kama ulivyotaja mfano Zuchu na Sarafina. Ni watu ambao wanafanya vizuri, lakini kila mmoja ana mashabiki wake au kila mmoja ana nafasi yake kwenye mziki. Ushanielewa? Kwa hiyo nafasi ya kwangu mimi itabaki mimi au wengine watabaki na nafasi zao. Wasanii wako wengi na kila mmoja ana nafasi yake. Yaani kila mmoja na wapenzi wake ambao wanamfuatilia yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti wenzangu washafika mbali basi mimi ngoja tu nijirudishe nyuma. Aka ugali wangu naujua mwenyewe nakopatia. Ushanifahamu? Wakati mimi naanza tayari watu walikuwepo wengi, lakini kwa nini sikuwakuta watu? Niliwakuta. Nimefanya vizuri kwa nafasi yangu. Inshallah heri, Mungu akijalia nitafanya vizuri zaidi mbele ya safari. Lakini kujikompea na watu ambao tayari wana mambo yao na maisha yao, wana miziki yao, sio kweli.
Sasa hivi watoto wa kike kwenye music mna makundi. Bwana huyu rafiki yake watu fulani, watu fulani, watu fulani. Ukaeni huku, huyu hivi hivi. Hata yeye pia ilisemekana upo kundi na watu fulani ambao upo nao karibu sana kwa kipindi hicho, kwa muda mwingi upo na watu wa Wasafi, wakina Queen Darling, wakina nani ndio walikuwa rafiki zako. Ikakukosi kwa watu wengine wakwambia bwana huyu yupo upande mmoja, huko hatuhusu. Kaa huku.
Okay, mimi sijawahi kuwa na makundi yoyote. Yaani kama imejitokea labda nimewekwa kwenye makundi, lakini mimi sijawahi kuwa na kundi lolote. Ni kogo tu, yani unaweza ukanikuta hata sieleweki, huku nipo huku nipo. Kwa hiyo yani sijawahi kuwa na makundi yoyote. Wallahi sijawahi kuwa na kundi.
Tumeona Malkia Karen kajifungua naye inaitwa mama. Tutegemee pia wewe ukatuletea kankolike.
Mimi na watoto wengi sana ambao dada zangu wameniletea. Kwa hiyo naweza nikawalea leo, kesho na kesho kutwa.
Kwa tulikuona katika reality TV show hivi karibuni.
Wapo, eh?
Je, imekuwa na impact gani katika muziki wako?
Ile ni kitu ambacho nilikuwa najifunza uvumilivu tuseme, kwa sababu kuna, yani tuseme kuna vitu unajifunza ukiwa mule ndani. Uvumilivu, kujiamini na vitu vingine vingi sana, na jinsi ya kuishi maisha ambayo sijawahi kuishi. Tulikuwa tunaishi mule bila simu, unaishi bila kuwasiliana na ndugu zako, yani upo tu wewe tu na wale watu ambao umekutana nao. Kwa hiyo tulijuana na tukafundishana baadhi ya vitu, na kikubwa ni ile tu yani kujua unaishi vipi na watu. Yani tumejifunza vitu vingi ya.
Wanasema kwenye mule bwana, lakini mapenzi yalikuwa mengi sana. Mapenzi yaliwafukuzisha sana watu. Hata wewe pia ulitoka kwa sababu ulikuwa na mahusiano na kuna mwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano tikatika. Mahaba ni uwe na mpaka mnajisahau kama mpo kwenye category ambayo ya kimaisha pia mtonyo ukitoka unatoboa. Wewe
Okay, niseme hivi, mimi mule sikuwa na mahusiano na mtu yoyote, wala sikuwa na hisia za kimapenzi na mtu yoyote. Mimi tayari nilikuwa na mahusiano ambayo nje najua tu nikifanya mistake tu kodi yangu ni ya mchezo, nimeachwa.
kajua umeachwa.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu ambavyo najua kabisa na mahusiano yangu hapo nje.
Hivi shemeji yetu ni yupo kwenye mziki naye au ile meneja?
Hapana. Nani? Si date na mtu ambaye yuko kwenye industry hata kidogo. Yaani yeye maisha zake ni tofauti na muziki.
We anaitwa nani?
Wallahi nakwambia. Kumtaja hapo ndo uongo kwa kweli. Mimi mahusiano yangu siwekagi wazi.
Watu wameweka wazi uje Valentine, tumeona, tumejua tu kwenye mabango.
Valentine hata maua sijaletewa.
Sasa mapenzi gani?
Hata pipi. Kwa hiyo mahusiano yangu yapogo tu kama mimi mwenyewe siyaelewi. Lakini hata pipi ukisema hii nimeletewa na mpenzi yupo. Lakini sielewi.
Kwa nini mastaa mnachukulia watu ambao hamtulii kwenye mahusiano kabisa? Nyinyi mnachukulia bwana nyinyi kama wadangaji bwana. Ukiwa sehemu kwenye mahusiano kama unavyosema kodi hivi kodi kodi nini ili maisha yaende, lakini mpo serious mahusiano useme huyu nitadili naye au nitaishi naye.
Tunaishi nao. Yaani hiyo wanaosema ni wao, labda kwa sababu mionekano yetu, labda mimi sijui ni vipi.
Hapo sasa.
Mimi kupendeza napenda.
Hapo. Kodi ile ukizingua unaachwa.
Sijasema kama nashindwa kulipa kodi, sishindwi. Maisha yangu yote nalipa mwenyewe. Ila kuachwa kupo au support ipo inapungua kidogo, sio kama nashindwa. Nalipa mwenyewe. Sijawahi kwenda kumpigia mtu magoti kumuomba hela ya kodi. Wallahi, miaka yangu yote.
Kipi ukipende kwenye industry ya music kwa watoto wa kike?
Jamani, collaboration za watoto wa kike ni chache sana. Chache sana collaboration. Kwa hiyo yani kikubwa jamani, wafanye tu makolabo hayo kwa ambao wanawezana huko. Makolabo yanatokea watoto wa kike kwa watoto wa kike. Yeah.
Wewe utamani kufanya collab na msanii mkubwa yoyote wa nje?
Yaani hizo ndoto mpaka naota kabisa nishashuti na msanii wa nje. Kwa hiyo dreams zipo, lakini Mungu atasaidia. Tutafanya siku moja.
Watu wanasemaje kuna wasanii wametuwakilisha sana kimataifa, hata kimahusiano sio kimziki. Kuna Vanessa katuwakilisha huyu, kuna Diamond huyu, watu tunategemea na wewe bwana.
Hey, ndo kama hivyo. Hey.
Bwana ITZ.
Na mimi hivyo hivyo inaweza ikatokea lolote ili hata nikiacha Rihanna so mbaya.
Wacha wewe.
Hey, nitawakilisha taifa kwa upande wangu.
Wacha wewe. Watu chao mnalilia.
Ah, sasa si ushasema watu wamewakilisha, wewe umejishajichagulia watu waliowakilisha. Na mimi nimechagua. Yeah.
Kipi ambacho hatukijui kuhusu wewe tumalizie?
Mimi ni mpole sana. Mimi ni mpole sana. Msikivu, sijisifii sana lakini ndo nilivyo hivyo. Na ni mchapakazi sana. Kwa hiyo kikubwa nachoweza kusema, mjaniambia niongee lakini naomba niongee, naombeni support ya Tanzania jamani.